Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa ujumbe kusema umeitwa uwe nuru ya mataifa, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho. Mafundisho yakafanyika msaada kwako, akafanyika baraka kwako katika jina la Yesu. Amen. Isaya 42:6. Isaya 42:6. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Na nuru ya mataifa. Nitarudia tena Isaya 42:6. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, na nuru ya mataifa, na nuru ya mataifa. Wewe ambao umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeitwa ili uwe nuru ya mataifa. Umeitwa ili uwe nuru ya mataifa. Maandiko yanaposema kwamba wewe ni nuru ya mataifa, maana yake mataifa yapo gizani, yanahitaji kuona nuru kwako, yanahitaji kuona nuru kwako. Na kazi ya nuru ni kutuongoza. Kazi ya nuru ni kuweka wazi hatari, ili hatari ambazo zimejificha, hatari ambazo zimejificha. Wewe umeitwa ili uwe nuru ya mataifa. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Watu wanahitaji kuona matendo yako mazuri ili wamtukuze Mungu. Na ndio maana Yesu akasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Vivyo hivyo ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Na akamalizia akisema kwamba hivyo hivyo na matendo yenu yaonekane mbele za watu, ili watu waweze kumtukuza Mungu. Kwamba wewe uliokoka ni nuru ya ulimwengu, umeitwa ili uwe nuru ya mataifa. Kuongea kwetu kuonyeshe kwamba sisi kuonyeshe kwamba tumeokoka. Mwenendo wetu uonyeshe kwamba wewe umeokoka. Matendo yako yaonyeshe kwamba wewe umeokoka. Kuvaa kwako kuonyeshe pia kwamba wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Anasema nimekuita, nimekuita ili uwe nuru ya mataifa. Ili uwe nuru ya mataifa. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Hakuitwa ili uendelee kuishi kama vile ulivyokuwa unaishi awali. Umeokoka ili uwe nuru ya mataifa. Umeokoka ili uwe mfano wa kuigwa. Umeokoka ili uwe kielelezo. Kwa mwenendo wako uwe kielelezo, kwenye usemi wako uwe kielelezo, kwenye matendo yako uwe kielelezo. Na maandiko yanasema kwamba tunapokuwa tunatenda mema, Mungu wetu anatukuzwa. Na ndio maana maandiko yanasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa, ili wayaonapo matendo yenu mema wamtukuze Mungu. Wamtukuze Mungu. Umeitwa ili uwe nuru ya mataifa. Tunahitaji kuwa kielelezo kwa watu ambao hamjui Mungu. Tunahitaji kuwa mfano wa kuigwa kwa watu wanaotuzunguka. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Paulo akamwambia Timotheo mtoto wake wa kiroho kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika mwenendo na usemi. Wewe kama umeokoka katika usemi uwe kielelezo, katika mwenendo uwe kielelezo, katika matendo uwe kielelezo, katika kuvaa uwe kielelezo, uwe mfano wa kuigwa, uwe mfano wa kuigwa kwa watu ambao hawajaokoka, kwa watu ambao hawamjui Mungu. Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba wewe nimekuita, nimekuita ili uwe nuru ya mataifa, ili uwe nuru ya mataifa, uwe nuru ya mataifa. Na wewe umeokoka ili uwe nuru ya mataifa. Mataifa wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Mataifa wanahitaji kujifunza kutoka kwako, kutoka kwako. Mwenendo wako uonyeshe kwamba wewe umeokoka. Kuongea kwako kuonyeshe kwamba wewe umeokoka. Matendo yako yaonyeshe kwamba wewe umeokoka. Kuvaa kwako kuonyeshe kwamba wewe umeokoka. Umeitwa ili uwe nuru ya mataifa, ili uwe nuru ya mataifa. Kuongea kwako kuhubiri, mwenendo wako uhubiri, matendo yako uyahubiri, uvaaji wako uhubiri habari njema za Yesu Kristo. Umeitwa ili uwe nuru ya mataifa.
Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akuwezeshe uwe kielelezo katika mwenendo, uwe kielelezo katika usemi, uwe kielelezo katika matendo, uwe kielelezo katika uvaaji, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mtu awaye yote asiudharau wokovu wako. Kama wewe ni kijana, asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao katika mwenendo, katika usemi, katika imani, katika matendo, uwe kielelezo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Kumbuka, umeitwa ili uwe nuru ya mataifa. Umeitwa ili uwe nuru ya mataifa. Mwenendo wako uonyeshe kwamba umeokoka. Kuongea kwako kuonyeshe kwamba umeokoka. Usemi wako, matendo yako yaonyeshe kwamba umeokoka. Uvaaji wako ukutambulishe kwamba wewe umeokoka. Umeitwa ili uwe nuru ya mataifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.